Unakuwa sasa hapa hii inakuwa ya rangi inakuwa ya kawaida. Sasa ukitaka kutoa copy ya kutaka kunini kuweka elevation zako za rangi unaweka hivi hivi, lakini sitaki ya rangi bado kwa napiga picha, unaona, kwa unaweza kuzitoa kawaida. Kwa sababu kutoa rangi za rangi unazitoa kama hivi, unashazitoa hizo za rangi, ushazitoa za rangi inakuwa hivi, lakini kwa sipendi mimi kuweka hivi, unaona. Kwa baada ya kufanya hivi tayari ushazitoa zile nini elevation zako tayari ni hivyo hapo. Kwa sababu kuna njia nyingine ambayo kufanya, kuna kitu kinaitwa foundation, unaona, foundation plan, control shift D, unaona, kukopi moja nini na kubaki, unaona, na ikope kwa pembeni. Baada ya hapo naangalia sipo ipo, baada ya control shift D. Baada ya hapo sasa naweka marquee. Hii marquee nikishaiweka, naona nafuta vipimo vyote, control A, nafuta, unaona, nafuta. Nikianza kufuta na kitu gani cha kufuta, kwa mfano hizi vitu vingine vya nje hivi kwa hapa fanya na vifuta hivi, kwa hapa nafanya nazifuta vyote hizi hivi, naona nafuta ngazi hizi kwa hapa nachotaka kutengeneza, unatakiwa ufute, unafuta vyote hivi, unafuta hivi. Ukishamaliza kufuta namna hiyo, unaona, ukishamaliza kufuta, unaona, kwa mfano na hapa ngazi nizifute hizi, na hapo vile vile fanya futa, tafuta hii nitaiacha, unaona. Sasa unataka uchore foundation plan sasa, unakuja kwenye line hizi, line hii, unaona, unaona ukija kwenye line hapa unatakiwa unachukua, unaja hapa juu, unaona kuna njia ya kwanza hii, unaweza kuchukua hii hapa, ukapata kwenye hii point yote, una click hapa mpaka mwisho, kuna njia ya mwanzo hiyo, unaona. Njia ya pili, kama utaona wewe ufanya hivi moja moja moja, uende hapa uje hapa, unaona, uje hapa, unaona, uje hapa, uzunguruke kote. Njia ya pili unaweza kufanya, lakini njia ya tatu ambayo si ya kupoteza muda, unaona, si ya kupoteza muda. Kwenye line yako nakuja hapa, unaona hapa kwenye keyboard hizi kuna, unaona hii backspace hii hii back, kwa wengine backspace hawajui. Backspace ni ile dude ambalo la katikati hapa, au ambayo ukitype maneno baadaye unabonyeza uache nafasi ile ndio ile backspace. Unaona ile backspace ile unakuja kwa hapo ni engo ya mwanzo, sorry, unaweza kwa hapa popote. Kutambua kuna njia nishakuelekeza hii ya kuchukua muda mrefu kuzunguruka, lakini una muda mrefu, lakini ukiklik backspace baadaye una click na right click, yani unakuja kwa hapa, una ushoka hii mwenzako unashaleta hapa hii backspace hii unaikamata, unaishikilia pap, ukishikilia unaona hivyo inavyokuja hii, unaona kuna symbol inakuja, kuna naona hiyo, ukishika tu backspace, ukibinya tu kuna alama inakuja hapo ya blue hapo, ushaona hiyo? Sasa hiyo sasa Hiyo backspace ukishashika hivi, unaona inakuletea rangi ya blue. Unaona sasa ukishakuletea rangi ya blue kama hivyo, unaona kama hivi rangi ya blue. Sasa hiyo ndio backspace. Baada ya kushakuletea rangi ya blue kama hiyo, una click na right click, una click na right click, pop. Ukiklik tu baadaye backspace unaiachia, na hivyo na hivyo vile vile una click, unaona hapo una click, unaona. Na hapa vile vile backspace na click, na hapo nakuja una click, na unashika backspace na baadaye una click na right click, baadaye backspace na click na right click, backspace na right click na click, backspace na right click. Unaona? Baada hapo sasa hivi inakuwa chukua muda mfupi tu kutia nini? Kutia hizi line zako kila vyumba. Baada hapo sasa unaona hizi ndio kwa line yako zitia kwa wakati mmoja tu line zako zitia. Kwa muda mfupi tu line zako utakuwa ushazitia kuliko kuchukua line moja moja kuzungusha kila sehemu. Kwa mfano na sasa backspace hii utakuwa itumia kwa vyumba vya ndani tu, humu ndani utatumia, lakini nje lazima nini? Utumie line ya kawaida bila kutumia backspace. Uchukue kila angle kama unavotia paa, unavotia roof, ufanye kama hivyo unavyozungurusha na huku, unaona unatia kila sehemu, yani kila angle ya nje unafanya unazungurusha, unaona kila angle ya nje unazungurusha, unaona kila angle ya nje unazungurusha, kila sehemu unazungurusha. Baada ya kutia backspace zote za ndani, ushatia line zote za ndani. Kwa maana hapo kila sehemu ndani kwa ndani kutakuwa nini? Kuna line. Kwa mfano line kama hii hapo, unaona? Sasa hii hapa unasema Control Shift G. Unaona? Baada ya hapo ushazivunja tayari. Sasa ushajifunga mara moja, kisha mara ya pili Control Shift G unaivunja. Ushaivunja, baadaye kuna symbol, unaona hii? Offset line all, unaona? Unaona hii, una click. Ukiclick hii, unaona symbol inakuja hiyo. Unaona? Hii symbol inakuja sasa, hiyo ndio inakuja hii symbol hii hapo. Sasa andika 150, unaandika 150. Una click, unaona? Na hapa vile vile Control Shift G unavunja, baadaye kunashika symbol hii hapo unaandika 150. Unaona? Unavunja Control Shift G unavunja, alafu unaweka 150. Unaona? Kwa maana kila sehemu moja unapavunja, Control Shift G, unaona 150, unaona? Na hapa vile vile una click Control Shift G, baada ya fanya unaandika 150, una enter. Control Shift G 150, una enter. Control Shift G 150 na enter. Unaona? Control Shift G 100, Control Shift G 150, una enter. Unaona? Kila sehemu Control Shift G 150, una enter. Na hii vile vile Control Shift G 150, una enter.
150, una enter. Kwa hiyo hapo baada ya kumaliza hapo, unaona utakuja sasa na wapi na kunje Control Shift G naivunja, baadaye natoa kwa nje 150, una enter. Unaona inatoa kwa nje, kila shape kutoka kwa nje. Baada hapo tumepasa sehemu moja hapo kwenye kona hapo, una backspace, dude la backspace, unaweza kuta hii kuweka paka hapa, unaona. Alafu ukichukua line hii uka backspace, alafu ukasema Control Shift G uka backspace, unaona. Alafu hii inaitoa kwa 150, alafu na enter. 150, una enter. Unaona, baadaye kuta yako fanje unarejesha pale pale ilipo. Unaona, kwa hiyo sasa inakuwa itakuwa katika symbol kama hii, na hapa vile vile utachukua unaona. Kwa hiyo hapo itakuwa nini, imekamilika. Unaona, baada ya hapo sasa, unaona, baada ya hapo sasa unaona, baada ya hapo unaona, kwa itakuwa ina nini sehemu kama hii. Unaona, chengine sasa unaweka marquee tena, una acha ni copy kwenye Control Shift D na copy tena naweka pembeni. Baada ya hapo sasa naweka marquee hapa, nitatoa nini, nitatoa milango. Kwa sababu foundation kama kada foundation inakuwa haiwi milango, haiwi madirisha, haina kitu chochote, inakuwa foundation kama foundation tu inakuwa. Unaona, baada ya kutoa tayari milango ya madirisha tayari shatoa. Unaona, baada ya kutoa milango na madirisha kila sehemu, nitapunguza na height ya nini, Nitapunguza height ya nini? Ya urefu wa nyumba. Naona teka 50, 50, teka 50. Naona kwa hiyo itakuwa imepungua upana nini wa nyumba. Naona baada ya hapo sasa kumaliza hivyo, hii ndio foundation yetu sasa. Kwa maana hii kutoka hapa mpaka hapa ndio nini foundation yetu. Sasa tujue foundation na ngapi, inabidi sasa nini uipe vipimo nayo hii zako hapa, unaweka kutoka hapa hapo mwanzo wa jengo letu mpaka nyumba yetu na ngapi. Naona the foundation inakuwa 150 huko, 150 huko, kwa hiyo kuna 300. Foundation upana wake inakuwa 450. Naona 450 inakuwa kila kitu ni foundation. Foundation lakini sasa foundation ya kwenye nini, kwenye ground yenyewe inakuwa 130. Unaona, ukaweka 450 inakuwa kubwa. Unaona, sasa watu wengine kwenye foundation ya kawaida kwenye ground wanaweka foundation 300, 335. Unaona, futi moja inakuwa foundation. Unaona, lakini kwenye kuchora kote sisi tunaweka ni foundation ngapi? 450. Baada ya kujua kutoka hapa kwa hapa, ukitaka kujua imeongezeka 150, angalia. Unaona, angalia hii upana wa nyumba yetu nzima inakuwa mia ngapi? Unaona, kumi na mbili tisini, sio? 1290, 1290. Unaona, utaangalia na nini na hapa kilichoongezeka. Unaona, 1320. Unaona, unaona, ukichukua hii hapa 1290, unaona kumi mita 12 na 90. Unaona, ukichukua na hii hapa 1320, unaona, ukizitoa hii kutoa ile kule 1290 utapata 300 imezidi. 300 hiyo imezidi 300 ya nini? Ya nini? Ya foundation. Unaona, foundation huku kutoka hapa mpaka hapa inakuwa 150 na huku 150, jumla ya ngapi? 300. Kwa maana 300 ndio imezidi, ndio nini? Ya foundation ndio hii hapa imezidi kwa hapa. Unaona? Sisi tunafahamu vizuri hapo. Hapo kwenye foundation angalia kile tofali inapoka katikati na huku inatoka nusu na huku inatoka nusu. Kwa hiyo foundation inakuwa inazidi. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ina nini? 13 huku, 13 huku, 13 huku, 15 huku, 15 huku, inakuwa 150. Na ndani vile vile tusema maana hapa tulitoa kutoka hapa mpaka hapa 150, 150. Kila sehemu unatoa 150, 150. Inakuwa na foundation. Baada hapo na click hapa na hapa. Ujue upana wa nini? Upo ngapi? Upana wa foundation yako ipo ngapi? Unaona? Baada hapo na click na hapo. Naona baada hapo ta click na hapa. Zako hapa, takuja zako hapa, taangalia. Unaona? Upana foundation yako 450, unaona? Unaona? Chumba chako dining na mita 320, unaona? Na hii inakuwa hivi mita 4. Hii inakuwa inapungua kwa sababu chumba chako naona hichi hapa kina mita 330 na mita 3.5. Kikawaida foundation plan Tofauti na floor plan. Foundation plan ground, unaona? Unaona? Foundation plan inakuwa inapungua 150. Unaona? Hapa kikawaida foundation hii tofali yetu kwenye kuseti chumba chetu inatakiwa kila mita 3.5. Unaona? Uwanja nani sitting room yetu itabidi mita 4.5, unaona? Na huku itabidi mita 4.30. Lakini sasa tukichora foundation plan itapungua 300 300 au kwa 300 300, kwa ndani itakuwa 300 300, kwa nje itakuwa 150. Kwa sababu gani? Foundation yetu, foundation plan itakuwa 450, itazidi, itakuwa 450. Kwa hiyo kutoka zako hapa mpaka hapa itatoa 150, na hapa mpaka hapa 150, yani inamaanisha kuchora kama vile tulivyochora kule foundation plan yetu. Unaona hiyo? Hii ndio foundation yetu. Unaona? Hii ndio sura yetu kutoka hapa mpaka hapa. Unaona, natoa 150. Unaona? Na kutoka hapa mpaka huku natoa 400, na huku natoa 450. Acha tuone kuonesha vizuri fahamu. Unaona, kutoka hapa mpaka hapa unatoa 150. Jumla sasa kutoka zako hapa mpaka hapa itakuwa ngapi? 450. Unaona 450, 450. Sasa ndani itoa 150, nje itoa 150. Unaona? Kwa sasa ndani sasa bado kutoka zako hapa, unaona? Na hapa vile vile. Na kwa hapa vile vile, unaona hapa utasema control shift D. Unaona? Utatoa 150. Unaona? Kwa sasa lazima tufanye kipungue kutoka zako hapa, na maana kutoka zako hapa mpaka hapa itapungua, naona mita 320 ndio hii hapa. Unaona? 320 ndio hii hapa. Kwa sasa lazima nini? Papungue. Kwa sababu ya nini? Unachora foundation plan. Baada ya foundation plan utafuata nini? Floor plan yako ndio hii hapa. Unaona? Utafuata hii kwa kutumia kipimo cha kawaida kama huku. Yaani hii inakuwa ni foundation plan, foundation na kwa foundation vipimo vyake. Kwa foundation inakuwa 450, kwa maana inapungua 150, 150. Unaona hapo utapungua 150, hapa 150, kutoa jumla utatoa shilingi ngapi? Yaani kila chumba itakuwa 300 natoa. Yaani chote inakuwa natoa 300 foundation plan. Lakini sasa kwenye kutoa vipimo ambavyo kuonesha ili mradi upate foundation plan nitoa 150. Kwa kutoka zako hapa ka hapa na kwa 150, kutoka hapa 150. Unaona? Na hapa vile vile 150, hapa 150, hapa vile 150, 150, 150, 150, na 150. Kwa kufanya kama hivyo utakuta nini? Inapungua, ndio inavyotakiwa upungue. Yaani inapungua vipimo kwa hapo kwa ndani. Unaona? Kwa ndani kama kwa ndani kunakuwa inapungua. Lakini sasa ukija kwenye total dimension yako kutoka hapa mpaka hapa, jengo zima linakuwa linaongezeka. Sio nifahamu? Kule total dimension tuliweka ilikuwa ngapi? 1290, lakini huku fanya inaongezeka sababu ni foundation plan. Zile nyama zake zinakuwa zinaongezeka, unaona? Ndio hivi inakuwa. Unaona foundation plan. Ndio hivyo inakuwa inaongezeka. Kwa sasa baada hapo sasa ushafanya hivyo. Unaona, na huku kila sehemu unaona, na kwa hapa na hapa vile vile natoa dimension yako ndani kwa ndani. Unaona, ujue ndani kwa ndani kuna ngapi, na click hapa na hapa. Hapa na hapa, ili mradi ujue foundation plan yako, foundation yako msingi yako inakuwa ina ngapi. Unaona inakuwa ina ngapi. Unaona ina ngapi. Kwa sisi hapa itakuwa tushachimba shimo letu, kwa maana naona hizi columns zinakuwa na kati. Unaona? Kwa hiyo 150, 450 yetu hapa. Unaona kila sehemu inakuwa inaenda hivi. Unaona? Baada hapo sasa inabidi uchukue total dimension yako nyumba nzima mwanzo mpaka mwisho, foundation yako utapata jibu kuna ngapi. Unaona? 13, 1355. Unaona itakuwa hivyo. Na hapa vile vile utafanya kama kule ulivyofanya, na hakika dimension yako mwanzo mpaka mwisho. Unaona?